Ya kwamba Esther anatumana, anasema endeni mwambie watu wote waliomo humu Shushani,
Ziwe safi. Oh, tumeoshwa.
Bwana ukapate faida baadaye. Haleluya.
Amen.
Huo ndio ujumbe wangu wa leo. Nafikiri si wote tumepata Biblia zetu. Nataka kwa haraka tufungue kitabu ni cha Esther, mlango ni wa 4, mstari mdogo ni wa 16 peke yake. Amen. Nimesema kitabu ni Esther, mlango ni wa 4, mstari mdogo ni wa 16 peke yake. Nataka sote tufungue ili tuende kwa pamoja. Hallelujah.
Amen.
Risking in the Lord to get benefits. Huo ndio ujumbe wangu wa leo. Ya kwamba una risk lakini utapata faida yake, na haurisk tu, una risk katika Bwana. Hallelujah.
Amen.
Maana wakati mwingi watu tumeanza kurisk na tuna risk kivyetu. Wewe unajipeleka tu unasema wacha mimi ni risk, na una risk, you are not risking in the Lord, na hakuna benefit utapata ila ni hasara. Wakati mwingine pia unapata hata kunapigwa huko kwa sababu umerisk kimwili, huja risk in the Lord. Lakini when you risk in the Lord, there is a certain thing that you receive, and what you receive is not just something usual. Ni kitu ambacho kinafanyika kinakuwa kama kimeshangaza watu wengi. Praise the Lord.
Amen.
Sote tumefika pale. Ninataka aliye na Biblia ya Kiswahili, maana nina Biblia ya Kizungu, anisomee mstari wa 16 peke yake ili tuone unasemaje. Aliyefika mahali pale anisomee. Kitabu ni Esther, mlango ni wa 4, mstari mdogo ni wa 16.
Inasema hivi: Uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie.
Amen. Bwana abariki maandiko.
Amen.
Waambie kwamba nataka tuanze kufunga. Na kufunga haikuwa jawabu. Akasema nami nitawaambia wajakazi wa nyumba yangu kwamba